Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Lissu akwama kotini, Ndugai kicheko, habari ni katika ukurasa wa ndani. Nabii atiwa mbaroni kwa mahubiri ya kelele, magari yanayotumia gesi umeme yashika kasi Afrika Mashariki, habari ni katika ukurasa wa ndani. Mabunge madola yaibana Afrika Kusini kubagua wageni. Ni chama cha wabunge ya Jumuiya ya Madola CPA kimeibana serikali ya Afrika Kusini kikiitaka iwalinde raia wa mataifa ya Afrika wanaoshambuliwa, kuuawa na kuharibiwa mali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wajerumani wamwaga mabilioni Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia, lakini katika ukurasa wa mwisho habari kuu iliyoandikwa hapa ni Stars gumzo bungeni, Oliech ataka fidia Gor Mahia, Amavubi yasaka makundi kombe la dunia, Simba Mtibwa kukipiga Ijumaa, Nadal bingwa US Open. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni jaji aeleza alivyosumbuka kuamua maombi ya Lissu. Mwanasheria huyo amesema atakata rufaa kwa kuwa mahakama imeonyesha hofu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Maandalizi mtihani darasa la saba, ziara ya waziri Lugola Dar es Salaam yamkamatisha Nabii, na UDOM yazuia matokeo ya wanafunzi 8,500. Serikali kuwashughulikia waliohusika mtoto kukatwa kiganja. Habari ni katika ukurasa wa ndani, lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa taifa ni Stars vicheko tu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Bocco Kagere wambadili Kanda. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia wa gazeti la Mwananchi, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mwananchi, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mjadala hukumu ya kesi ya Lissu, wanasheria watoa ya moyoni, Mbowe asema safari kutafuta haki bado, Spika Ndugai asema jambo, ukurasa habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini waenda Qatar kujifunza kulea, Lugola aagiza Nabii akamatwe. JPM amwaga bilioni 33.5 ujenzi hospitali wilaya. Imani Asia inavyomaliza wanyamapori Afrika ni sehemu ya pili. Lakini maandamano wanafunzi yatawanywa na mabomu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mwalimu mbaroni kwa tuhuma kumcharanga mapanga mpenzi. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga yasaidiwa kuimaliza Zesco, yathibitisha kupokea taarifa kutoka bodi ya ligi kuu kuhusu mabadiliko ya waliofanya ili kuhakikisha dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kaseja atoa siri ya penalti miaka 19. Ramos aifikia rekodi ya Casillas. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Nipashe. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mahakama ya mgomea Lissu, ni kesi ya kupinga kuvuliwa ubunge, Ndugai apongeza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Watumishi wizara ya kilimo TRA wadakwa kwa rushwa 500,000. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Familia yafichua siri Mugabe alivyokufa na kinyongo. Daktari bingwa aonya kutibu majeruhi wa moto kwa asali na mafuta. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Barcelona kumwongezea mkataba Messi. Majosho alivyosaidia kuepusha mifugo na maradhi Mwanza. Na Mauasama ajipa ushindi Afrima. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba Sports Club ndiyo kwanza kumekucha. Makonda amkabidhi Kaseja shilingi milioni 10. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Arakeli ategemea ustaa jela. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni Yondani afunguka, hawa Zesco tunapiga nyingi tu, shilingi milioni 150 kumaliza kila kitu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ligi ya mabingwa Septemba 14, Yanga dhidi ya Zesco ni saa 10 kamili jioni. Lakini Kagere amtesa Aussems, Deo Kanda apewa mikoba, Lampard majanga Chelsea, Stars hii punguzeni pressure. Hafidh udereva hadi ubosi Jangwani. Habari ni katika ukurasa wa ndani ambapo ameongoza Yanga miaka 18, aitaja kazi ya ukocha ni ngumu, hataki kuisikia kabisa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kaseja ni yule yule, Burundi ni bahati. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa mshtuko, David De Gea afuata njia ya Ramsey. Habari ni katika ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Adidas walimzuia Pogba kwenda Real Madrid. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Aussems amtaja Kaseja, Yanga waja na ajenda mpya, lengo ni kuhakikisha Zesco wanapiga nyingi hata kwa mabao ya mkono. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Berahino ampigia saluti Yondani, Karia asema nguvu zote Stars kwa Sudan. Bosi mpya apandisha mzuka Simba, Casemiro anukia unahodha. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Rashford fuata mfano wa Ronaldo, Nadal kidume wa US Open, Good Luck Gosbad asema sijawahi kujua dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Baharia, Wenger ajitoa mhanga ampa ufalme Messi juu ya Ronaldo, na Casemiro anukia unahodha Brazil. Umtiti asema Arsenal acheni uzushi. Luis Suarez mbioni kurudi mzigoni. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Bingwa. Huu ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo.